Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na kwa tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama kabisa. Mimi ni mzima wa afya. Bwana, tupo na mwanadada Fahyma, Mrs. Chui huyu ambaye anajiita Mrs. Chui. Naona sasa hivi ye mwenyewe ni furaha kubwa sana kupata nafasi hiyo nyingine tena ya RAYVANNY kuweza kumweka public, kwa sababu najua kipindi kile RAYVANNY yupo na PAULA, ikasemekana pia wamerudiana, RAYVANNY pamoja na Fahyma wamerudiana, lakini akafanywa kuwa side chick na main chick akawa ni PAULA. Kwa nakumbuka kipindi hicho Mange Kimambi akawa anajitahidi sana kutuelezea, akasema kwamba wameonekana wakiwa pamoja Havana, lakini watu walikuwa wanachukulia kama vile Mange Kimambi ni muongo. Lakini sasa hivi naona dada yetu bana, shemeji yetu huyu yuko proud sana, anafurahia ile nafasi ambayo ameweza kupewa na RAYVANNY nyingine tena ya kuweza kufanywa kuwa main chick na sio tena side chick kama ilivyokuwa mwanzoni kipindi kile RAYVANNY yuko na PAULA. Sasa kuna picha hapa ameweza kuposti picha kama mbili hivi tatu, akiwa amependeza kwelikweli, akiwa amependeza kwelikweli, na akaja akasema kwamba yeye ni hashtag forever, wanapendana sana kama jina la wimbo lilivyo la forever. Lakini pia akasema kwamba hashtag Mrs. Chui, yeye ni Mrs. Chui kabisa, hakuna mtu mwingine zaidi yake. Kwa hiyo wale wengine wote viswaswadu ambao wanajipendekeza kwa RAYVANNY, basi mwenye nyumba kashafika ambaye ni Fahyvanny. Mambo ni moto, mambo ni baraa, mambo ni mazuri. Fahyma ameweza kuposti na kusema kwamba yeye ni Mrs. Chui, lakini pia namuona hapa Nandy akaja katia neno, namuona Mna Love na wengine wengi wakiendelea kumsifia jinsi gani alivyo na akapendeza na akapata bahati tena nyingine ya kuweza kurudi kwa mpenzi wake, kwa mpenzi wake anayempenda. Namzungumzia hapa RAYVANNY Vanny Boy, baada ya kuona amezunguka, amepita huku na kule, akaona mwanamke sahihi kwa upande wake ambaye anaweza kufika naye mbali, mwanamke ambaye anaweza kufanya naye malengo makubwa, na hatimaye wakaishi kama mke na mume. Basi ni huyu huyu ambaye amezaa naye, anamzungumzia mwanadada Fahyma. Sasa Fahyma akasema kwamba Mrs. Chui huyu Mna Love akamwambia kwamba naomba waitwe waliokutukana na waongee chochote kuhusu Mungu tu ili wabarikiwe. Naomba wale wote waliokuwa wanakutukana, wale wote waliokuwa wanakudhihaki, wale wote ambao walikuona wewe hauna maana tena baada ya RAYVANNY kwenda kwa PAULA, basi naomba waje wote hapa, waongee chochote kuhusu Mungu ili wabarikiwe. Sasa kwamba maombi yetu kwa Mungu hajawahi kutusariti. Tumeomba sana Fahyma aweze kurudiwa na RAYVANNY na hatimaye kweli imekuwa hivyo. Mungu ni mwema sana. Basi kwamba washaanza kumtafutia visa na shoga yako Kalisa, sisi hatujali, wanahaha. Yaani asivi matumbo yao ni joto, wanaumia sana kuona mwanadada Fahyma mambo yake yanazidi kuwa mazuri zaidi. Wasema wewe naye haujajibiwa hata comment umo tu. Wasema kwamba mbona amejibiwa na anajibiwaga sana tu kila siku. Wasema Mna Love, acha kujibizana na vigagula, wewe ni mtu mkubwa, okay? Wasema kwamba usijiaibishe. Okay, anaona hapo anamwambia Mna Love sio anasumbua kujibishana na watu ambao hawana maana yoyote. Wewe cha msingi fanya kile ambacho unakiona ni kizuri kwako. Wasema hasa mtasema nini mdogo wangu zaidi ya kusema kumtegemea Mungu kuna faida zaidi. Naona moyo wako umejawa na amani sasa hivi. Fahyma akamjibu sio kama nakupenda sana dada yangu. Wasema sijawahi kuona couple nzuri kama yenu. I wish you all the best. Wasema kwamba zile chati nauliza umefuta kweli ama si huwa unasema wewe ni mzuri, sasa ilikuwaje ukamfuata DM yule mwamba? Inaonekana kabisa kweli wewe ulikuwa unampenda Kalisa, ndo maana ukawa umemfuata DM. Sasa mbona uliacha kurudiana na ex wako RAYVANNY jamani? Wasema kwamba second slide umependeza kwelikweli Fahyma, wewe ni mzuri. Wasema huyu haitoshi mboga kwa PAULA, atajaribu sana, kiboko yake ni PAULA. Wewe si chaguo la RAYVANNY tena, ameshakuchoka. Kifupi ni kwamba ameshaamua kutafuta mwanamke mwingine ambaye atampa furaha. Wasema shida yenu mna hili alafu mnarudi tena kuwa ma crimes kwenye crime scene. Wasema kwamba ima wangu, huyu hapa akasema kwamba mai wangu. Huyu anasema kwamba haibu kwa PAULA kuiba mume wa mtu, sasa wanatafuta kukuchafua kupitia mama mmoja anaitwa Kalisa, but you still fire. Wewe ni mwanamke mzuri tu, watafanya kila kitu lakini hawatoweza. Mungu amekuweka uwe fundisho kwa watu wengine. Wasema wewe RAYVANNY ukirudi kwa Paula, sijui Paula si Paulo, utaweka tunaweka hashtag ya kukuunfollow na lazima tukuunfollow kwa sababu ya ujinga ambao utakuwa umeamua kufanya. Utakaje na Paula wakati mwanamke haeleweki? Wasema nakupenda sana Mtanga mwenzangu, nakupenda sana. Wasema watu wa Tanga hatujui kuacha, ukiona tumeacha ujue tumepumzika bwana. Wasema mimi nina furaha kumzidi Fahyma. Licha kuwa Fahyma ndo mwenye mume, lakini mimi furaha yangu ni kubwa sana kuweza kupata nafasi nyingine tena na kuwa Mrs. Chui. Wasema dada umeweza ise bila vita, umeshinda vita yako mapema sana. Wasema Kajala na Paula sasa hivi hali yao huko aliko ni mbaya kweli kweli. Wanafikiria namna gani ya kukuangusha, lakini Mungu ni mkuu kuliko chochote na hawataweza kufanikiwa kukuangusha wewe. Wewe ni mzuri na umebarikiwa. Mungu akuweke, Mungu akulinde, Mungu akuinue na Mungu asikutie majaribuni kama wanavyofanya hawa vigagula. Kwa manake wale wengine wote ni vigagula tu, hakuna cha maana hapo. Na Mungu huyu anasema Mungu amweke, Mungu amuinue, Mungu amsaidie. Wanasema kwamba shame, sema shame on you idiots, you wanted to destroy someone's marriage. Poleni sana nyie wajinga. Wasema mama lao Mrs. Chui, nakupenda sana, mke halali wa Mnyakyusa ni wewe, hakuna mtu mwingine, nakupenda sana Fahyma. Wasema nina mwezi sijafanywa, nataka mtu akuni. Okay. Wasema kwamba chombo ya kanisa hiyo. Wasema kwamba nauza hii account kama unahitaji karibu. Okay. Wasema Chui jike na kuelewa sana, huna mbambamba. Huna mbambamba. Wasema kwamba kwa misemo mbalimbali ni follow basi. Wasema kwamba Mama Jaden, wasema kwamba tena sijui Chui gani, Chui ni original kabisa. Wewe mwanamke anakupenda sana ukiwa na RAYVANNY wako. Mungu awaweke, Mungu awalinde, Mungu awasaidie. Mwachane na haya maneno ya watu. Walimwengu wanachuki sana, walimwengu wao ni kuombea tu mabaya wenzao. Mungu akuweke, Mungu akusaidie. Fahyma wangu nakupenda sana bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini mtandao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi kila siku kila wakati tunapita nazo. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila tunakupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa hizi ambazo sisi tunakusogezea kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa info nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.